Ombi langu, siku ya tarehe 29 mwezi wa 10, kila mmoja amshike mwenzie kwenda kupiga kura. Lakini mimi ombi langu, nimekuja kusimama hapa kumwombea kura Mheshimiwa Rais, lakini pia kuzindua kampeni za Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Chalinze. Mtampa? Naogopa kuuliza mtampa nini. Mtampa? Mtampa kura Mheshimiwa Ridhiwani? Halo, halo. Mama Samia, halo, halo. Halo mama, halo, halo. Mama Samia, halo, halo. Halo mama, halo, halo. Ridhiwani, CCM oye! Chalinze oye! Kina baba oye! Vijana ye! Kina mama moto moto! Mama Samia moto moto! Mama Samia, Mama Samia,
Mitano tena,
Ridhiwani, Ridhiwani Kikwete,
mitano tena, mitano tena,
madiwani wa CCM, madiwani wa CCM.
mitano tena, mitano tena.
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bado narudia tena, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapo vipi? Tunasonga mbele, tunasonga mbele na Mama Samia, tutasonga mbele na Ridhiwani Kikwete, tutasonga mbele na madiwani wetu wa CCM. CCM oye! Chalinze oye! Ndugu zangu wana CCM, kina mama, kina baba, vijana, mabalozi wetu wa nyumba kumi kumi, hamasa mlokuwepo hapa, wanahabari, kwa niaba yenu napenda nichukue nafasi hii nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia kuwa hapa siku hii adhimu kabisa, siku ambayo inatupa dira. Tarehe 29 tunaenda kutiki, tunatiki, tunatiki mpaka kapu la kura la CCM lijae. Tuko pamoja. Niwashukuru kwa uwepo wenu na nishukuru kwa kupata nafasi hii ya kuwa mgeni rasmi siku hii ya leo. Lakini kwangu mimi na bila shaka hata nyinyi hapa tumeshapata sura nzima ya siku ya uchaguzi tarehe 29 mwezi wa 10 2025, kwamba tunaenda kumpa kura za kishindo na za heshima mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Hapo vipi? Mama Samia ana kila sababu ya kupewa ushindi wa kishindo. Mama Samia ni mwanasiasa mwenye diplomasia ya hali ya juu, anaifanyia kazi Tanzania na hata nje ya Tanzania. Amehakikisha Watanzania tuko imara na tunakwenda vizuri na amani inaendelea, na anaboresha mazingira yote yanayotuhusu Watanzania wake, kiasi ya kwamba Mama Samia amekuwa akipokea tuzo za aina mbalimbali kutoka mataifa mbalimbali ya kimataifa. Naomba tumpigie makofi. Lakini kama vile haitoshi, Mama Samia amehakikisha Majimbo yote ikiwemo na jimbo la Chalinze, huduma zote muhimu zimewafikia wakikisimamiwa na mbunge wetu Ridhiwani Jakaya Kikwete. Tumeona shule zimeboreka, tumeona huduma za afya, miundombinu ya barabara, hospitali, masoko na mengine mengi yanayohusu jamii yetu. Lakini kama vile haitoshi, Mama Samia ametuletea ilani nyingine itakayoanza 2025 mpaka 2030. Mimi kazi yangu ilikuwa moja tu, kuja kuomba kura kwa Mama Samia, lakini ninadokoa yale ambayo hata mimi amenipa imani zaidi ndani ya chama changu. Chama changu cha CCM ambacho ni chama chetu sote, ni chama pekee nchini Tanzania ambacho kimekuwa mkombozi si kwetu wa Tanzania, hata mabara mengine kusini mwa Afrika na nchi nyingine. Mama Samia anatupenda wa Tanzania. Katika ilani ya safari hii ameenda kuboresha zaidi elimu, kuanzia elimu ya awali mpaka kidato cha 4 watoto watasoma bila ada. Makofi kwake Mama Samia. Huduma za afya zitasogezwa zaidi vijijini. Lakini kama vile haitoshi, mimi amenikuta, bila shaka na nyinyi wenzangu yamewakuta. Tunapofiwa na wagonjwa wetu wanapokuwa wamelazwa hospitali, kutoa mwili wa marehemu ngondo, kama huna pesa mwili hautoki. Lakini safari hii Mama Samia amesema hakuna kuzuia maiti. Wagonjwa wetu au sisi wenyewe, maana na sisi si maiti watarajiwa jamani. Itakapokuwa imekukuta hiyo faradhi, iwe wewe iwe ndugu yako, una deni, deni lile halitokuzuia wewe au familia yako kutoa mwili wa marehemu hospitali. Makofi kwa Mama Samia. Lakini haya yote yatakuja kusimamiwa na mbunge wetu na madiwani wa Chama cha Mapinduzi. Nilonge nsilonge, nilonge nsilonge. Mbunge wetu tunaenda kumpigia kura, hali kadhalika na madiwani wetu wa kata 12 waliopita bila kupingwa na wale ambao wanaenda kupigiwa kura za kutiki kutokana na orodha ya wagombea, wote wanatokana na Chama cha Mapinduzi. Sasa mimi niwaombe tusende kwenye maamuzi ya kutaka kumbemenda Ridhiwani Jakaya Kikwete. Maana yangu ni kwamba tukachague madiwani wote wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. Mkenda kupiga kura kwenye zile kata tatu kwa watu ambao hawatokani na Chama cha Mapinduzi, mmeharibu uongozi. Lakini kama vile haitoshi, tumewapenda madiwani wetu, wamepita bila kupingwa, wanakwenda kupigiwa kura ya ndio au hapana. Mwenzangu hapa amesema mengi kuhusu upigaji huo wa kura ya ndio au hapana. Niwaombe kwanza kwa madiwani wa kata na wa viti maalum na wabunge wa viti maalum, sote kwa umoja wetu tutoke twende tukazitafute kura na tukatoe elimu ya kupiga kura ya ndio kwa kila sehemu ambayo wamepita bila kupingwa. Na kule kwenye kuchagua watatu, basi twendeni tukachague Chama cha Mapinduzi. Hawa wote ni wagombea wetu, tumewapenda, tumewapa kura, za maoni wameshinda, wanakwenda kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. Tawapa kura wagombea wa Chama cha Mapinduzi. Mko tayari? Mko tayari vijana? Kura.
Tutazipata kura za kina mama, tutazipata kura za kina baba, tutazipata. Chalinze oye! Chalinze moto! Tuna ugeni siku ya tarehe 28 mwezi wa 9, ni mwezi huu tuliokuwa nao, zimebaki siku chache sana. Tena tuna ugeni wa kishindo. Mtapewa ratiba na uongozi wa chama wilaya. Kama kawaida yetu wanachalinze, tujitokeze kwa wingi tukampokee, tukamshangilie rais wetu, kipenzi cha Watanzania, kipenzi cha wanapwani, siku hiyo na muda tutakaopewa. Tutoke kwa wingi tukafanyeje? Tukampokee. Tendeni cha.